Tuangalie swali la kwanza. Dondoo ilitoka ukurasa upi? Fungua ukurasa tusome dondoo. Au vitabu viko kidato cha pili. Wale wana vitabu watusomee dondoo. Ukurasa wa 3. Tuanze kwa pamoja.
Yona, kwa ukali, kubwa gani alilonifanyia? Sara, Yona, umesahau mara. Ukumbuki kuwa Neema alituajiria wafanyikazi kutusaidia? Yona, sasa wako wapi wafanyikazi hao? Sara, wa kwanza aliondoka mwenyewe alipodai kazi ni nyingi hapa. Wa pili tumemwachisha kazi sisi wenyewe kwa sababu hakuwa mwaminifu. Yona, kuna kazi gani nyingi hapa? Sara, hiyo ndiyo ajabu. Kizazi hiki hakitaki kufanya kazi, kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni jozi iliyopotea. Kimya. Nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea hao watoto wetu. Kweli, japo mara nyingi haikuwa rahisi, tulijitolea hadi tukashinda. Leo hali ni tofauti, na bila yeye na moyo wake rahimu wa kusaidia, sijui wenzake wangekuwaje. Wasichana wengi wakiolewa wasahau ndugu zao, hutupa jogoo na mti wake. Sisi tuna bahati ya mtende mtoto kutusikiliza na kutupiga jeki. Yona, ndiyo sasa asitutilie pondo hapa tena.
Vizuri. Kwa hivyo umeambiwa fafanua masuala ambayo yanaathiri jamii hii kwa mujibu wa dondoo hili. Ukiambiwa masuala ambayo yanaathiri ni maudhui, si ndio? Maudhui jamii hii sasa si kwa mujibu tu wa dondoo. Jamii kwa jumla ni mambo gani ambayo yameangaziwa? Kwanza kuna uwajibikaji. Alafu ukisema uwajibikaji unasema Yona na Sara kushirikiana kutafuta riziki. Au unasema kuwa wanashirikiana kufanya nini? Kuwalea watoto. Huo ni uwajibikaji. Pia unaweza kusema uwajibikaji na utoe mfano wa Neema kuwasaidia wazazi wake. Huo ni uwajibikaji. Pili, kuna bidii. Na hapa tunatoa bidii pale anasema jambo mara nyingi haikuwa rahisi Yona na mkewe wanajitolea hadi kuwalea wale watoto wao. Hadi tukashinda. Hata wanasema walijitolea hadi wakafanya nini? Wakashinda. Swala lingine tunaona swala la ushirikiano katika ndoa, au unaweza kusema ndoa. Kwa hivyo unajikita pale kwenye ile dondoo. Ndoa imejengwa katika misingi ya uwajibikaji na ushirikiano. Kwa hivyo unasema kuwa nani na nani, mfano ni ule ule, Yona na Sara wanafanya nini? Wanashirikiana. Pia kuna suala la malezi. Wanasaidiana kuwalea nani? Watoto. Tano, kuna mshikamano wa kifamilia. Mshikamano ni pale ambapo mnashirikiana. Kwa hivyo kuna mshikamano wa kifamilia.
Kwa hivyo Yona na Sara wanashirikiana kutafuta riziki. Wanashirikiana kutafuta riziki. Imetoka pale kwenye dondoo. Nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki. Kwa hivyo wanashirikiana kutafuta riziki. Pia kuna mabadiliko. Mabadiliko yanapatikana pale kizazi cha sasa hakitaki kufanya nini? Kazi. Hakitaki kufanya kazi. Pia kuna nafasi ya mwanamke, nafasi ya mwanamke. Mwanamke ni wa kulea watoto. Kama Sara anapewa nafasi ya kuwalea watoto. Pia Neema, nafasi yake mwanamke anaonekana kama wa kuolewa. Kuolewa. Kwa sababu hapa mfano tumeambiwa wasichana wengi wakiolewa wasahau. Si unaona hiyo nafasi? Na mwisho kuna usasa. Kizazi cha sasa huja kazini kupata mshahara tu. Huja kazini kupata mshahara tu. Swali la ba, bainisha toni ya kauli za Yona. Toni hapa ni ya kukasirika au toni ya hasira. Si amekasirika? Ndio sasa asitilie podo hapa tena, amekasirika. Hata amekasirika anasema anasema kizazi kuona kazi ni nyingi, si ndio? Amekasirika au kukashifu. Kukashifu ni sawa na kudhihaki, ni pale kuna kenjeli. Yaani ana kenjeli vile mkewe anamtetea Neema. Swali la pili, fafanua sifa tano tano za wahusika wafuatao. Tuanze na Buju. Kwanza, Buju ni mwenye utu, anayeokoa maisha ya Neema, anamsomesha Salome hadi chuo kikuu. Buju pia ni mwenye bidii, anafanya kazi kuikimu familia yake. Anafanya kazi kuikimu familia yake. Ni mwenye kuwajibika, anafuata maendeleo ya Lemi shuleni. Ama unasema anasaidia Lemi homework. Anamsaidia Lemi homework. Ni mwenye msimamo imara, anakataa kabisa kuishi na mama mkwe ambaye ni Sara. Anakataa kabisa kuishi na mama mkwe ambaye ni Sara. Pia amekosa kujiamini, anahisi kuwa Neema hampi heshima. Ni mpiaro. Mpiaro ni mtu ambaye anafanya nini? Anatusi, si ndio? Anamtusi mwanawe na kumuita nini? Mbu, mbu, mbu. Wengi walipeana huo mfano, nilifurahi sana. Kisha pili niliwapa Azna. Azna ni mwenye bidii. Si unajua Azna ni binti ya Yona na Sara, dadake Neema na Salome. Na huyu jua amechoma hadi chuo kikuu. Kuna watu walikuwa wananiambia, wanafunzi walikuwa wananiambia ana degree 2, we Neema ndiye ana 2. Ni mwenye bidii, amesoma hadi chuo kikuu. Ni mpenda makuu. Anashangaa vipi atarudi kijijini na elimu hiyo yote anayo. Anashangaa vipi atarudi kijijini na elimu hiyo yote anayo. Ni msema kweli. Anamwambia mamake ukweli kwamba Buju ni bahili. Anamwambia mamake Sara ukweli kwamba Buju ni bahili. Ni mkakamavu, unaweza kusema mkakamavu au jasiri. Anamkosoa Sara anaposema kwamba Buju ni malaika.
Anamkosoa Sara anaposema kwamba Buju ni malaika. Kwa hivyo haogopi. Ni mcheshi, anamtania mamake kuwa yeye ni tomboy. Anamtania mamake kwa kumwambia yeye ni tomboy. Tusome dondoo hapo nambari 3. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali, ukurasa 21. Hiyo ni sura, ni sehemu ya pili onyesho la kwanza. Sehemu ya pili onyesho la kwanza. Haya, ukurasa 12. 21. Haya, tusome.
Sara: Kweli, lakini itokeapo mara moja likapiga wimbi kali, basi sisi huliona wimbi hilo na kusahau mengi mazuri. Hilo ndilo tatizo la mwanadamu. Kimya. Nilikuwa ninasema nini vile? Kuhusu, amesahau. Neema, bembea. Sara anatabasamu. Naam, bembea. Hata bembea ikiwa ya kamba au chuma hatimaye hulika. Wanasema papo kwa hapo kamba hukata jiwe. Bembea inapolika na kukatika haina mwisho wa mchezo. Huungwa na mchezo kuanza tena. Hayo ndiyo maisha mwanangu, sawa na bembea. Maisha nayo hulika, kinacholika hushalikiwa.
Kwa hivyo masuala mawili yanayoibuliwa katika dondoo hili ni suala la bidii. Unaambiwa kuwa bembea inapolika si mwisho wa nini? Wa mchezo. Kwa hivyo bembea inapolika si mwisho, inaungwa tena. Lazima ujibidiishe kuunga ile bembea tena. Kwa hivyo lazima ujibidiishe, ndio tunasema kuna bidii. Pia maswali nimekuambia ni maudhui, kuna matumaini. Una matumaini, ndio maana unaunda upya bembea, kuundwa upya kwa bembea. Kisha kuna uwajibikaji. Umewajibika, ndio maana uko tayari kuendelea na maisha. Hata baada ya bembea kulika, uko tayari kufanya nini? Kuendelea na maisha. Ndio maana unaiunga tena. Swali la ba, bainisha mifano ya mbinu zifuatazo katika dondoo hili. Methali. Methali hapo ni papo kwa papo. Na kulinganishi, maisha yanalinganishwa na nini? Na bembea.